Hiki ni kikosi cha Wanalunyas, hiki ni kikosi cha wanajeshi wa Simba Sports Club, hiki ni kikosi cha wachezaji takribani 23 waliobeba matumaini makubwa kwa upande wa mashabiki wa Simba Sports Club, na hiki ni kikosi ambacho kimebeba heshima ya taifa, hiki ni kikosi ambacho kimebeba heshima ya Simba Sports Club na mpira wa Afrika kwa ujumla. Hawa ni wanajeshi wa Simba Sports Club wakiwa katika mazoezi yao hapa katika huu uwanja ambao kitapigwa leo hii dhidi ya Ahly Football Club, na haya ni mazoezi ya mwisho kwenda kuelekea katika mchezo wao wa kuivaa Ahly katika uwanja wa nyumbani. Maswali yamekuwa ni mengi sana, la majibu ni machache, zilengwa mbali zinongwa mbali. Moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa hivi leo ni maajabu atakayokwenda kuyafanya Simba Sports Club ya kwenda kuitoa na kuitupilia mbali Ahly katika hatua ya robo finali, na wao kupata upenyo wa kutinga katika hatua ya nusu finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hawa ni nyota ambao wa kutegemewa kweli kweli. Namzungumzia Miquissone Luis, namzungumzia Clatous Chota Chama, moja kati ya wachezaji ambao of course ni the icon, lakini pia ni the legend wa Simba Sports Club. Miquissone yuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba wanafanya vema dhidi ya Ahly Football Club, na huyu ni Sadio Kanoute, kiungo mkabaji wa Simba Sports Club, akifanya mazoezi yake ya mwisho hapo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa, kila kitu kinakuwa vizuri, kila kitu kinakuwa mwake kwelikweli. Na huyu si mwingine anayemzungumzia hapo, pasi na shaka ni Shomari Kapombe, mbele ni kocha viungo huyo akifanya kazi yake kwa umakini na kwa maridadi mkubwa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Na ni klabu ambayo of course imetokea Tanzania, iko hapa Misri kuhakikisha kwamba wanakwenda kusawazisha makosa ambayo waliyafanya katika mchezo wao wa kwanza wa raundi hizi za michuano ya klabu bingwa, na of course ni kitu ambacho kinawezekana katika dunia ya mpira. Wachezaji wa Simba wanaonekana wakiwa na nyuso za userious, nyuso ambazo zimebeba matumaini makubwa. Gift, na huyu of course si mwingine ni golikipa wa Simba Sports Club ambaye yu tayari hapana shaka. Che Malone na yu vema, na anamzungumzia pembeni yake yupo Kibu Denis naye yuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba kibarua cha Ahly kinaishia hapa kwao leo katika mchezo wa kuiangamiza. Na huyu ni Mohamed Hussein, nyota huyu wa Simba Sports Club, kapteni namba 2 wa kikosi hicho. Kapteni namba 1 namzungumzia John Raphael Bocco, namba 2 ni yeye ni Selemba, Mzamiru Yassin Selemba akiwa tayari naye pia kufanya mazoezi yake kuhakikisha anakwenda kuiangamiza Ahly Football Club. Ni kujuza tu mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV popote pale ulipo, tunakupatia matangazo haya live, tunakupa matangazo haya live kabisa kutokea uwanja huu wa Misri Cairo hapa. Ni moja kati ya viwanja ambavyo of course ni kama sehemu ya kujivunia na ni machinjio ya Ahly Football Club, lakini kwa upande wa Simba Sports Club chochote kinaweza kutokea, chochote kinaweza kutokea, lolote linaweza kutokea. Mchezo wa mpira miguu haujawahi kumwacha mtu salama, ni kitu ambacho kinawezekana. Inawezekana leo ikawa siku nzuri, inawezekana leo ikawa ni siku ya furaha kwa Simba Sports Club, inawezekana leo ikawa ni siku ya kihistoria ya Simba Sports Club. Kwenye dunia ya mpira wanakuambia anything is possible, kila kitu kinawezekana, anything is possible. Na hapo ndipo ambapo wazungu wanasema ya kwamba nothing impossible, hakuna ambacho hakiwezekani katika jua hili la hapa duniani na katika mgongo wa ardhi. Wachezaji wa Simba Sports Club wakionekana katika hali ya kubeba matumaini makubwa kwa upande wa klabu yao, na moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa ni saa 5 refa aweze kuanzisha mpira dakika ya kwanza, na tuone matokeo ya mwisho ya kutamatisha dakika ya lala salama, dakika 90 zikitamatika majira ya saa 6 na dakika zake huko mwishoni, kuona nani ambaye amepata nafasi ya kufuzu, nani ambaye of course amekosa nafasi ya kufuzu. Lakini ni kujuza tu hiki ni kikosi cha makamanda wa Simba Sports Club. Hawa ni wanajeshi waliotumwa na nchi ya Tanzania. Hawa ni makamanda waliotumwa na taifa la Tanzania kwenda kupigania heshima, kwenda kupigania morali, kwenda kupigania respect ya klabu yao. Of course ni kitu ambacho kinawezekana na inawezekana kweli Simba Sports Club ikafanya maajabu ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kuyataraji ama anaweza.